Subscribe Miujiza TV.
Bwana, kwanza Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa baraka hizi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa Nyamonge Sports. Bwana, na waandishi wa habari wote Mungu awabariki, awazidishie baraka. Yaani dada yangu Suzi Bade, Mungu ambariki, amzidishie baraka. Ndugu zangu wakina Bambo, Mungu awabariki sana, awazidishie baraka. Ndugu yangu Shetani, Mungu ambariki, amzidishie baraka kwa kufika Nyamonge Sports. Bwana Mandonga mtu kazi, namshukuru sana Nyamonge Sports kwa sababu ni mtu ambaye yeye alikuwa kama ni promoter wangu na alinidhamini kwenye fight yangu ambayo nilikuwa ninagombea ubingwa wangu. Hii pambano lilikuwa linakufanyika Kyela. Na kuna ngumi moja ambayo nilitangaza inaitwa Onyonyi Okononze. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika Kyela nimempiga mtu KO raundi ya 4. Kwa hiyo Nyamonge Promotion, Nyamonge Sports ikaweza bado kunisapoti na ikaweza kunihimiza zaidi. Sasa basi leo nimefanya mapokezi na Nyamonge Sports, na Nyamonge Sports tuna jambo letu kama nilivyowaambia siku ya leo kwamba tuna jambo letu. Hilo jambo gani? Tupate kujua. Tarehe 8 mwezi wa 6. Jua kabisa Mwembe Yanga hapatoshi. Kuna furaha ambayo ya kupita uwezo. Kama tulivyowaambia ndugu zetu wa Tanzania, hamasa ni michezo ambayo inahitaji kuhamasishwa kwa bidii zaidi. Kama mnavyojua, Rais wa Jamhuri ya Muungano anakuambia kazi iendelee.
Iendelee.
Sasa lazima tupige kazi, tupige kazi kwa
Tunapiga kwa kwenda mbele.
Kazi, yani nataka kieleweke.
kwenda mbele. Kwa hiyo tunachosema watoto walemavu wa macho, walemavu wasikose kufika tarehe 8 ndani ya Mwembe Yanga. Yoyote mwanao ulimuona umweka ndani, ukamwona ana nguvu afai, bwana, kwa Mungu kafaa.
Kweli kabisa.
Kwa Mungu kafaa na amekubalika. Sasa usikose tarehe 8 kujihimiza kama mzazi kumchukua mtoto na kumfikisha Mwembe Yanga tarehe 8 mwezi wa 6. Tunawaomba kama wewe Mtanzania yoyote unamsikia Kaim Mandonga akiwa anahojiwa na waandishi wa habari, akiwa na Suzi Bade, bwana, nikiwa na dada yangu hapa, jua kabisa tarehe 8 hii tamasha la watu wenye vipaji vya ulemavu wa macho.
Yes.
Kwa nini basi wakaonekana vipi? Macho hayana nguvu ya kuona mbali, lakini Nyamonge Sports imehakikisha amewaona na macho yao yataona mbali kuliko wanavyotegemea wao. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu, msikose, tujali muda, tutege sikio letu, tuwe pamoja tarehe 8 mwezi wa 6, Nyamonge Sports ikitaka vijana walemavu wa macho wote wafike wapi?
Mwembe Yanga.
Mwembe Yanga. Ya.
Pengine Mandonga, wewe ni moja kati ya watu ambao sasa hivi mpo kwenye industry nzima ya michezo, kwa maana kwamba mchezo wa masumbwi. Nyamonge Sports imeona kwamba ipeleke mpira huu kwa watu wenye ulemavu, ndugu zetu wale ambao kwenye jamii sasa hivi mpira huu hatuufahamu. Wewe kama Mandonga unapeleka salamu gani kwenye jamii, hasa wale watu ambao hawatoi thamani kwa watu wenye matatizo ya ulemavu?
Kwa mimi Mandonga mtu kazi, bwana, namuomba Mwenyezi Mungu na namuomba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wazidi kumsapoti Nyamonge Sports, kwa sababu pia jambo kama hili ni mtu ambaye amekaa chini na akafikiri kwamba hawa watu ni walemavu wa macho. Tatizo lao kubwa liko wapi? Mbona hawasapotiwi? Kumbe hawa watu hawana kasoro yoyote tunaiona sisi. Kama tukiwasapoti, tukawagea fani fulani, bwana, anaweza kafika mbali. Sasa basi tukaangalia kwenye udereva, kwenye kukimbia riadha, kucheza basketi, kucheza nini, wakaonekana mipira ya miguu wanaiweza. Na kama wanaiweza, Nyamonge Sports yeye anawasapoti walemavu wote waliokuwa Tanzania. Bwana, tarehe 8 mwezi wa 6 tufike Mwembe Yanga, tukaangalie vipaji vya vijana. Burudani itaonekana ya ajabu na vijana wanapiga soka hakunaga. Kama unavyosikia, si wanajiita wakina Mayele, si wakina nani, wakina nani, hasa utaenda kuona wakina Mayele wapya ambao walemavu wa macho wakiwa wanapiga soka hakunaga.
Sawa. Siku hiyo kutakuwa na si walemavu tu wa macho peke yao, lakini watakuwepo walemavu ambao wenye changamoto ya ulemavu ya masikio, wenye changamoto ya ulemavu yani miguu haifanyi kazi. Kuna michezo tofauti tofauti ambayo itachezwa.
Hadi lady.
Kwako hadi lady. Kwako wewe ni mwanamichezo ambaye ulitoka kwenye ugumu sana mpaka kuja kuwa maarufu, kuja kupata zawadi mpaka Mheshimiwa Samia Suluhu kukuona, kukupa milioni 5 juzi ile. Una kipi cha kuzungumza kuwapa hamasa wazazi, umewambia waje? Unaweza kuzungumziaje changamoto ya michezo lakini baadaye kutengeneza fursa kwa mtu ambaye anaingia?
Changamoto ya michezo ni iko kubwa sana. Kwanza inahitajika wewe mwenyewe uwe na nidhamu.
Cha kwanza, cha pili, yani maanake nidhamu, utakuwa na mheshimu kila mmoja unamuona mbele. Na sasa ukishaheshimu watu, mimi naamini safari yako unayokwenda Mungu atakuwekea wepesi, utafika tu. Kwa hiyo hapo tunapokwenda sasa katika nidhamu, ndio utaanza kuwajua walimu wana muhimu gani, utaanza kuwajua wadhamini wana muhimu gani, wakaanza kuelekeza, ukazingatia muda, ukawa unafika kwa wakati, unafanya mazoezi, unaona wewe kama ni marede, kama ni basketi, kama ni mpira wa miguu, ni kama kukimbia riadha, lazima utafika mbali kwa sababu wewe ushakuwa na nidhamu. Kwa hiyo mimi nachowashauri ndugu zangu Watanzania wenzangu, tusiangalie kwa sababu huyu ana ulemavu wa mkono tukajua atakuwa hana fani nyingine, inakuwa sio kweli. Tukaangalia ana ulemavu wa macho tukajua hana fani nyingine, sio kweli. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba Nyamonge Sports ameamua kuwanyanyua watu wenye ulemavu wa mwili, chochote kilichopungua mwilini, kwamba mpungua mkono utapata uwezo wako, umepungua mguu utapata uwezo wako, umepungua macho utapata uwezo wako. Ndio maana kuna michezo ya aina mbalimbali wa mpira miguu wasio na ugonjwa wa macho, kuna basketball, kuna marede. Nadhani marede kwa wengine marede hawayajui, ila ni marede ambayo yanajengwa kazini sana ya kijijini zamani sana, ambao ya watu wanakaa huko, mwingine anakaa huko, mwingine anakaa katikati.
Kipindi watu tuko darasa la nne. Na ile ya kisasa, sio ile ya zamani.
Ina maana usichukue long time. Yaani marede ya kisasa ambayo itapatikana Mwembe Yanga tarehe 8 na Nyamonge Sports. Kwa hiyo yeyote yule anaojiona ana mapungufu, leo Mandonga Mtukazi natoa hamasa kwa ndugu zangu wote wa Tanzania, tusijifiche, tusikae nyuma tukakosa haki za msingi. Jitokeze tarehe 8, alafu utaangalia kwamba je, wewe unasema mlemavu wa macho utaweza kufanya jambo? Je, wewe mlemavu wa mguu utaweza kufanya jambo? Je, wewe mlemavu wa mkono utaweza kufanya jambo? Nyamonge Sports ndo ameamua kuwasapoti nyinyi, wako pamoja na Mungu na nyinyi mfike mbali zaidi. Kwa hiyo karibuni sana tarehe 8 mwezi wa 6 jamani.
Sawa. Kwa kumalizia, pengine tunaweza kusema kuwa ni upendo wa namna gani ambao Nyamonge Sports wameweza kufanya kwa watu wenye matatizo ya ulemavu. Though pia mwezi Mei waliweza kutoa charity kwa watoto hao hao ambao wana matatizo ya ulemavu. Ni upendo wa namna gani ambao Nyamonge ameonyesha kwa Watanzania, hasa ndugu zetu hao wenye changamoto ya ulemavu?
Yaani upendo aonyesha ni mkubwa sana katika taifa la Kitanzania, kwa sababu hizo hiyo inaonekanaga, upendo huo unaonekanaga nchi tofauti na Tanzania, lakini sasa unaonekana katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo tunamuomba hata Mheshimiwa Rais aendelee kumsupport Nyamonge Sports kama Nyamonge Sports inavyotusupport sisi na walemavu, kwa sababu kama mimi Mandonga Mtukazi nilikuwa simfahamu Nyamonge Sports, lakini ghafla tu akaweza kuniita na baada ya hapo akaendelea kunifadhili, ananidhamini nguo, ananidhamini masuala ya chakula na kwenda kwenye pambano nacheza, na leo nafika hapa. Kwa hiyo naamini kabisa hata hao walemavu amewaangalia kwa jicho la usuda, jicho la haki, ili wapate haki zao za msingi, wafike mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba Mama Samia, tunakupa mitano tena bila shida yoyote.
Ana baya mama. Hiyo mama hiyo.
Mama, tunakuomba msaada wako, uangalie Nyamonge Sports na uweze kuwasapoti vijana walemavu kama wanavyosapoti Nyamonge ili wafike mbali.
Tunaye mama.
Kwa hiyo sisi hatuna mengi ya kusema zaidi ya kuomba wewe utoe msaada wako kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mama yetu, umpe sapoti Nyamonge Sports aweze kuwasapoti vijana wa aina mbalimbali walemavu, awafikishe mbali, waonekane wana haki katika nchi ya Tanzania.
Sawa, mimi kwangu swali langu la mwisho pia nadhani itakuwa ni faraja kwa wengine. Tutarajie Mandonga Mtukazi siku hiyo. Sorry. Utakata wadau.
Tukiwa wapi sasa?
Tutarajie siku hiyo Mandonga Mtukazi atakuwa na pambano kufariji au kutengeneza chachu ya mchezo huo.
Mimi Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi kama nilivyokutaarifu. Yaani mimi sitokosa kwenye chachu ya mchezo huu siku ya Mwembe Yanga, ambao mimi sitakuwa peke yangu. Kama Mandonga Mtukazi nitakuwa na watu kazi, niko na dada kazi. Mandonga Mtukazi atakuwa na Suzi Bade, atakuwa na kaka yake Bambo, nitakuwa na ndugu yangu kama unavyomuona ndugu yangu yule bwana, ndugu yangu nini mpaka jina simtaji sana, yule ni ndugu yangu kwa sababu yule bwana kazi yake ni kutoa ahadi za uhakika.
Sultani wa Yanga.
Wewe utapambana na nani? Pambano lako tuombe pambana na nani? Bambo na au nani Shetani?
Mimi mkofi wangu shetani nitampitia kama kipanga na nitamkalisha mapema, ila Suzi Bade ananisaidia hapa.
Mimi ngoja, yani kankubwa, mimi naomba huyu mimi nitampambanisha na meneja wangu official, kwa sababu nikiona ndaba namba zimeendana, meneja atapigana naye.
Umesikia yani umesikia salamu hiyo?
Kubali pambano.
Official wai ajipange.
Kwa sababu amelipitisha Suzi Bade, hilo limeisha. Sasa hiyo imemsaidia Bambo, kwa sababu Bambo ndio nilikuwa nataka nipambane naye, lakini Suzi Bade kamsaidia Bambo, kasema hivi Mandonga Mtukazi siku hiyo atakutana na meneja wake.
Aina ya ngumi ambayo siku hiyo utaitunga jina inaitwaje?
Sasa ngumi ya siku hiyo mimi naona hiyo surprise itakuwa hiyo.
Hiyo surprise.
Itakuwa bonge la surprise hiyo ngumi. Yaani itakuwa ngumi hiyo ni nzuri, hamna mfano. Kwa hiyo ambapo kitu cha surprise kitakuwa ni kizuri sana, kinazaa matunda.
Itakuwa tarehe 8
Kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa 6 Mwembe Yanga tusikose.
Saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Tukutane Mwembe Yanga.
Oya, mmemsikia Suzbade?
Saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
mpaka saa 12
Saa 2 asubuhi alijogole kaamka kafanya fujo. Saa 2 asubuhi chap mpaka saa 12 jioni.
Burudani ziko za kutosha jamani. Burudani ziko za kutosha. Tumechoka mambo ya kutizama TV, wenzetu wanaona kwenye baskeli, watu wa nje. Tunaona kama mimi kwanza nikopata kwanza mimi mpaka dakika hii siamini kweli, macho kwa macho, we Uganda.
Asante.
We Uganda.
Hebu tueleze dakika 2 kuhusu ili eneo yako. Tuzo yako hii.
Bwana, tuzo hili la Mandonga Mtukazi umkanda nilichukuaga Kenya. Sawa bwana, nimpiga bingwa mmoja wa Kenya, nimpigi au huyu wa Uganda, nimpigia Kenya, anaitwa Kenneth Luka Muzi, ambayo tulicheza pambano la raundi 8. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilimpiga kwa point, nikachukua ubingwa huu wa bingwa wa PST, ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini huu ubingwa baada ya kukaa nao sana, ina maana ukawa hamna mtu anautetea. Kwa hiyo akapatikana bingwa mwingine ambaye alitokea Malawi, lakini Malawi ghafla baada ya siku 4 amesema kwamba yeye amekutwa na dharura mazoezini kwao. Kwa hiyo akanibadilishia bondia, akanitafutia bondia mwingine anatokea Tukuyu, Mbeya. Kwa hiyo ndo nikaenda sasa Kyela kupambana kutetea ubingwa wangu. Kwa maana ningepigwa ubingwa ningeuacha Kyela.
Kiela.
Lakini Mwenyezi Mungu alinisaidia. Raundi ya 4 tu sijapoteza, kwa sababu ngumi yenyewe ndio nayo kweli ilikuwa ni ngumi ya hatari. Hiyo ngumi inaitwa Onyonyo Okononze, ambayo ngumi ikikupiga tu unapata ugonjwa wa kiharusi.
Hey,
Unakuwa unatikisa kichwa kama mapenzi hisia. Ya.
yaani mapenzi kama mapenzi pia.
Ya.
Kwa hiyo mkanda wetu tunao na tunatamba nao hadi tarehe 8.
Na tunatamba nao.
Unaweza siku hiyo ukamkabidhi mtu kama akikupiga uwanjani kama huyo ambaye umepewa au ungepewa pambo?
Haipingwi hiyo. Nasema hivi, yani ubingwa huu sio kama naweza kumkabidhi mtu. Siku hiyo ubingwa huu utakuwa chini ya Suzbade. Yaani na maana meneja wake kama ananipiga tu, basi Suzbade na maana anamvalisha mwenye meneja wake.
Asante.
Na nikimpiga mkanda huu unarudi kwenye Nyamonge Sports.
Limepita hilo.
Mapema sana.
Ya.
Subscribe Miujiza TV.